Tumezifumbata habari za udaku, mtazamaji wetu wa Bio Media. Karibu sana kupitia Bio Media unahabarika na habari za siasa, michezo na burudani, matukio ya kijamii, pasi na kusahau habari za udaku na burudani. Leo tuangazie story ya Wema Sepetu ambaye amewajibu wanaomtukana kwamba kapandikiza mimba. Anasema nimepata ujauzito kwa njia ya kawaida, sijapandikiza jamani. Karibu tufahamu hili kwa kina, mtazamaji wetu. Huyu ni mwigizaji na msanii maarufu wa Tanzania Wema Sepetu ambaye amezungumzia kwa mara nyingine pia safari yake ya kuweza kupata mtoto, huku akitoa kauli aliyoizua gumzo baada ya shabiki kumuuliza kuhusu namna alivyofanikiwa kupata ujauzito wake. Sasa kupitia Instagram story zake, Wema alionekana kujibu baadhi ya maswali kutoka kwa mashabiki ambao walikuwa wakitaka kufahamu zaidi kuhusu safari yake ya ujauzito na kama alitumia njia ya IVF, yaani kupandikiza mimba, basi aseme. Sasa katika moja ya ujumbe huo Wema aliandika, jamani, hivi kumbe kuna watu hawaamini Mungu eh? Nilishasema na nikaapa kwamba kama haitatokea kawaida sintohangaika, maana kukata tamaa nilishakata muda mrefu sana. Nimechoka sasa. IVF ya kazi gani? Kauli hiyo ilikuja baada ya shabiki kumuuliza kuhusu swala la IVF akisema, naomba unisaidie na mimi, wapi umefanya IVF ukafanikiwa? It's been 18 kwenda 19 years na ndoa, sijafanikiwa kupata ujauzito. Baada ya ujumbe huo, Wema alitoa jibu fupi lakini lenye ujumbe mkubwa akisema, only God han, only God. So kwa upande mwingine, ujumbe wa Wema umeonyesha namna anavyosisitiza kuwa katika safari yake ya kupata ujauzito hakutegemea IVF bali amepata ujauzito wake kwa njia ya kawaida sana. Lakini pia Wema amekuwa akizungumzia kwa nyakati tofauti changamoto na safari yake ya muda mrefu ya kutamani sana kupata mtoto. Ndio maana kauli zake hizi zimepokelewa kwa hisia kubwa na mashabiki wake, hasa wale ambao nao pia wamekuwa wakipitia safari kama hiyo. And of course katika ujumbe wake Wema pia anaonekana kusisitiza umuhimu wa kutokata tamaa na kumtegemea Mwenyezi Mungu, akieleza kuwa kuna mambo ambayo binadamu anaweza kuyapanga, lakini mwisho wa siku matokeo yanaweza kuwa nje ya uwezo wake. Sasa kauli yake Wema ya Only God inaonekana kuwa ndio msingi wa ujumbe wake kwamba kwake ujauzito huo ni jambo kubwa ambalo anamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kulifanikisha. Lakini aliposema IVF ya kazi gani, Wema alionekana kujibu moja kwa moja dhana kwamba ujauzito wake umetokana na IVF, akisema kuwa yeye amepata ujauzito huo kwa njia ya kawaida. Kwa mashabiki wake, taarifa hii imekuwa ya furaha na matumaini, hata kutokana na namna safari ya Wema ya kutamani kuwa mama ilivyokuwa ikifuatiliwa kwa karibu kwa miaka mingi. Lakini Wema pia ametoa ujumbe ambao unaweza kuwapa moyo wanawake na wanandoa ambao wanapitia changamoto za kutokupata watoto kwamba kuchelewa kwa jambo fulani hakumaanishi kuwa haliwezi kutokea. Only God han, only God. Kauli hii ama maneno haya ya Wema yameendelea kusambaa kwa kuibua mitandao pia hisia, huku baadhi ya mashabiki wakimpongeza kwa kusimulia uzoefu wake na wengine wakimtakia afya njema katika safari yake ya ujauzito. Kwa sasa mashabiki wanaendelea kufuatilia kwa karibu hatua mbalimbali za safari yake, huku wengi wakisema kuwa jambo kubwa zaidi ni kwamba hatimaye amepata kile alichokuwa akikitamani kwa muda mrefu. So mambo yako hivyo mtazamaji, kwa heri kwa sasa.